Still tunaendelea kuko update kutokea nyumbani kwa mwenyekiti wa IPP Media Dr.
Bongo Flava kwa mfano na muziki mwingine, vipindi mbalimbali vya maigizo ambavyo vilikuwa vikionyeshwa na televisheni ya ITV.
Reginald Mengi, na nimekutana na dada ASHA Baraka. Dada Asha, heshima yako.
Vyote hivi vimeibua wasanii wengi sana
Heshima yako inasema shikamoo.
Shikamoo.
ambao kwa sasa ni maarufu
Marhaba.
Pole sana msiba.
Asante.
sio tu hapa nchini
Pole na wewe.
Asante.
Tanzania, lakini pia kupitia vituo vingine vya anamilikiwa na Dr.
Mimi taarifa zilitokea nikiwa Songea. Sijui wewe taarifa ulizipata ukiwa wapi?
Reginald Mengi kama East Africa Radio, East Africa TV, Afrika Mashariki yote.
Mi taarifa nimezipata saa 12 alfajiri kupitia mitandao ya kijamii nikiwa nyumbani.
Na ndio maana baadhi ya wasanii vile vile wapo hapa, tutasikia nao kutoka nao leo hii.
Na kwa mara ya kwanza kabisa unakutana na taarifa, nini kilikuja kichwani?
Vile vile nimemuona Ben Pol akiwepo hapa, Joel Lwaga vile vile yupo hapa, na leo mapema vile vile nimemuona Steve Nyerere pamoja na wasanii wengine, na King vile vile nimemuona.
Ilikuja kichwani vitu vingi tu. Ni vitu vingi. So unajua huu msiba ni mzito. Dr. Reginald Mengi pia yeye mwenyewe ni mzito. Ni mtu ambaye anajitoa sana kwa jamii. Ni mtu ambaye ana vyombo vingi, ni mfanyabiashara mkubwa, kati ya matajiri
Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani Dr. Reginald Mengi, mbali ya kutoa misaada moja kwa moja ambayo tumeisikia kutoka kwa watu mbalimbali, lakini vile vile alikuwa akianzisha sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa ni platform kwa
wa Tanzania anahesabika. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vingi tu lazima vilikuwa vinakuja kwenye kichwa changu, vingi sana.
Na kwa Tanzania wewe ni mdau mkubwa sana wa muziki wa band.
vijana na watu mbalimbali kuonyesha taaluma zao, uwezo wao na kuweza
Sijui mlikuwa mkishirikiana kwa kiasi gani na marehemu?
Ni kwamba tu ukikumbuka huko nyuma, ukiachana na zile redio ya Tanzania, unaona Radio Tanzania, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kama mtu binafsi kuanzisha chombo cha habari kama mtu binafsi.
kujulikana. Vile vile tuko live kupitia East Africa Radio, East Africa TV, ITV, Capital Radio, Radio 1 vile vile. Kwa hiyo kama ukipata nafasi vile vile ya kutaka kuzungumza na Watanzania kuhusiana na Dr.
Lakini watu wa kwanza ilikuwa ni serikali wenyewe. Baada ya kwa watu binafsi, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza.
Reginald Mengi, unaweza ukatumia nafasi hiyo kuongea na Tanzania nzima na dunia nzima.
Ndio alipoanzisha ile radio ni ITV, unaona magazeti yale, Nipashe nini, na kulikuwa na gazeti moja zamani inaitwa Alasiri. Ile gazeti la Alasiri hasa hawa wasanii walikuwa wanapenda kulitumia sana, kwa sababu kila siku jioni ilikuwa inatoka lile kuanzia saa 8.
Kwa mfano hapa nipo na mzee naona ambaye ameguswa, anataka azungumze kidogo.
Kwa pale ulikuwa unajua leo burudani zitakuwa sehemu gani, unaona huko nyuma.
Unasema ni hospitali uwanja wa Mi kwa jina naitwa Martin Simon Mkasa, ni mwalimu wa mazoezi ya viungo.
Kwa ni mtu ambaye ni mfanya biashara mkubwa, kwa hasa kwenye tasnia ya habari. Ameifanya tasnia ya habari kwa ujumla imekuwa na nguvu sana, na nafikiri ni mwenyekiti wao wa MOATA inaitwa ile,
Nafikiri kwa walio wengi wao wamewahi kipindi hicho tulikianzisha wakati tukiwa tunafanya mitaani na nyumbani, lakini alitudhamini tokea siku zile zile.
Imekuwa na nguvu sana.
Popote unapoona uwanja wa mazoezi ni bure, anatudhamini hata sisi ambao tumepata ajira.
Kwa hiyo imetia shock.
Kwa hiyo tumepata pengo kubwa, tunasikitika sana, na mimi ni katibu mkuu wa chama cha walimu wa mazoezi.
Imetia shock. Ni mtu ambaye alikuwa akipata faida yake anaitoa kwa watu wenye mahitaji ya lazima kama walemavu,
Kwa hiyo tunasikitika sana, tumepata makubwa viungo, tunasikitika. Tunaomba pole wana ndugu, jamaa, marafiki.
wajane, wazee.
Sina uwezo wa kusema mengi, ila Mungu amlaze mahala pema peponi.
Ni mtu ambaye alikuwa anatoa sana misaada kwa jamii.
Amen.
Ukiweza kuwa na bahati ya kuweza kumfikia, ukimwambia shida yako anaweza anakusaidia.
Shukran sana, asante sana. Hayo ndio yote ambayo Dr. Reginald Mengi ameweza kutufanyia wakati wa uhai wake, na tuendelea kutoa shukrani kwa kufariji familia yake hapa nyumbani pamoja na Watanzania wote.
Ni mtu ambaye alikuwa anaweza kukupa hata nguvu. Mimi kama mimi binafsi aliwahi kuniandikia barua yeye mwenyewe binafsi ya kuniambia kwamba niwe na moyo wa ujasiri, nifanye kazi kwa umakini na nisiogope, nisimamie kile ambacho naweza naamini kinaweza kikanisogeza mbele.
Vile vile tupo na Gaudensia Simwanza ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano TFDA. Asante sana kwa kufika. Ni moja kati ya ofisi ambazo zimefanya kazi kwa ukaribu sana na makampuni ya Dr. Reginald Mengi.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana unaona tuko hapa. Watu wengi sana wasikitika, lakini kwa mimi Muislamu, imani yangu ya dini yangu ya Kiislamu, ukiona Muislamu anakuambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni kwamba inasema kwamba kila mwanadamu aliyozaliwa lazima atauonja umauti. Kwa hiyo tunatofautiana siku, miezi, tarehe na muda. Kwa hiyo niseme tu zaidi kwa familia na wasimamizi wakuu wa makampuni yote ambayo alikuwa akisimamia, wanaisimamia hasa IPP Media na makampuni mengine, wasitetereke, wazalishe mo zaidi kuliko ni alivyokuwepo yeye mwenyewe. Itakuwa ni moja ya kumwenzi kwamba hiki kitu alikianzisha na wakiendeleze. Tutasikitika sana sisi kama Watanzania tukiona moja ya kampuni yake inatetereka. Yeah.
Vizuri. Mbali na kwamba mlikuwa mkifanya kazi, yeye ni mwanahabari, wewe ni mwanamuziki. Tukumbushe moment yote ambayo mliwahi kushare na ambayo inakuja sana kichwani kwamba kuna kitu fulani tuliwahi kushare pamoja ambacho watu wengine walikuwa wakifahamu.
Mimi naweza kuhesabu ni vingi tu, ndio maana kama nimekueleza kwamba kama mimi aliwahi kuniandikia barua person letter kwamba kuambia kwamba ya kunipa moyo, unaona kwamba hizo juhudi zako unazozifanya usiumbe, na kutakia heri na mafanikio mema, simamia kile ambacho unakiamini ili mradi huvunji sheria za nchi. Kwa ile barua moja kwa moja inanipa nguvu.
Kwamba anaamini kwamba nilikuwa na mchango mkubwa wa kile ambacho nakisimamia mimi na nataka kwamba kiendelee, unaona. Na vingi tu kwamba kulikuwa zamani kulikuwa na tunzo ambazo zilikuwa zina, sidhani kama mnaweza kuwa mnazikumbuka, maana wenyewe ni watoto wa juzi. Radio One walikuwa wakishirikiana na BBC, walikuwa wameanzisha tunzo maalum au za mziki wa dance ambazo utakuta bendi bora ya Kiswahili, nyimbo bora ya Kiswahili, nini. Zile tunzo zilianzishwa pale. Kwa hiyo na kisema Twanga Pepeta waliwahi kupata zile tunzo, ninazo mimi ofisini kwangu, ambazo ni moja ya harakati ambazo aliweza kusaidia katika mziki wa dansi uweze kufanya vizuri, kwa sababu unapoandaa zile tunzo ni kuwapa kwamba unawapa watu nguvu zaidi waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo cha mwisho ambacho naweza kusema na kikumbuka, alikuwa akila akiwalika watu wasiojiweza kula nao chakula pamoja. Kuna walemavu, kuna viziwi, kuna wasioona, wasioni. Alikuwa hawanyanyapai. Alikuwa anataka anawakutanisha wale wote pamoja, na akifanya tamasha lake kubwa sana katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Kwa wakati anaanzisha yale matamasha, bendi ya Twanga Pepeta ndiyo ilikuwa ikienda ikitumbuiza katika yale matamasha. Kwa hiyo anatukusanyisha pamoja na wale wasiona waweze kusikiliza mziki, waweze kusikiliza mziki ambao unapigwa live, na wale ambao wanaona lakini ni viziwi hawasikii, na wale walemavu ambao hawawezi kuweza kuona kufikia burudani zile ambazo zinapigwa live, zote alikuwa anakutanisha pamoja pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Nimeweza kufanya vile miaka 5 mfululizo. Kwa hiyo hilo ni kikubwa sana ambacho alikuwa amekisimamia yeye mwenyewe kama yeye, na aliendelea kusimamia. Kwa hiyo naomba tu kwamba wale watu ambao wamebaki waendelee kuyafanya yale matamasha, kuendelea kuwaenzi hao walemavu na kadhalika, wasiliache yale matamasha ya kila mwaka.
Neno lako kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na familia nzima ya IPP Media.
Washikamane, wawe wamoja, washikane mkono katika hichi kipindi kigumu, washikamane. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo wawe kitu kimoja wote kwa pamoja wao.
Asante sana kwa muda wako na pole tena kwa msiba.
Asante sana, pole na nyinyi.